34 mpaka 41. Mathayo 35, Mathayo 25 34 mpaka 41. Hapo soma mtumishi wa Mungu.
Mathayo Mtakatifu sura yake 25 mstari wa 34.
Mm. Mm.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, "Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Yes. Mm. Mm.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia."
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, "Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Mm. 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 Mm.
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
Mm. Mm.
39 Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?"
Mm. Yes.
Na mfalme atajibu akiwaambia, "Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi."
Mm. Hallelujah. Mm. Yes.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, "Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake."
Mm.
Amen.
Hallelujah. Yesu anazungumza kwa habari ya hukumu ya Mungu. Anasema kisha akawaambia walioko mkono wa kuume ya kwamba ingieni muurithi uzima wa milele, muingie katika raha ya Bwana aliyowekea tangu mwanzo. Na sababu za kuwafanya waingie, anawaambia ya kwamba nalikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nalikuwa uchi mkanipa mavazi, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa kifungoni mkaja kuniona. Wale walokole wenye hekima wakamuuliza Bwana, ni lini ambapo Bwana ulikuwa mgonjwa tukaja kukuona? Ni lini Bwana ulikuwa uchi tukakupa mavazi? Akasema, kwa kadiri mlivyowatendea wale watu wengine ndivyo ambavyo mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri unavyotenda mbele za Bwana, kwa kadiri unavyojitoa mbele za Bwana, kwa kadiri unavyohudumia watu, kwa kadiri unavyojitoa kwa mali zako na vitu vyako kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, unaweka hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu anasema walioko mkono wa kushoto. Biblia ni pana nyewe watu, Mungu atusaidie. Anasema walioko mkono wa kushoto, nendeni ninyi mliolaaniwa. Ninyi mliolaaniwa kwa sababu gani? Nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa uchi hamkunipa mavazi, nalikuwa na kiu hamkunipa maji, nalikuwa kifungoni hamkuja kuniona. Wakamwambia, ni lini Bwana ulikuwa na njaa tusikupe chakula? Laiti kama tungekuona Yesu umekuja una njaa, wenda tungekupa, lakini hatukuwahi kukuona. Lakini akasema, kwa kadiri ambavyo hamkuwatendea waliokuja mbele yenu, ndivyo ambavyo hamkunitendea mimi. Akasema, ingieni kwenye hukumu ya milele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la pili ama faida ya pili, unapotoa mbele za Bwana ni kwamba unajiwekea hazina yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma kwenye kile kisa cha yule tajiri na Lazaro kwenye ile Luka hapo usisome, lakini andika Luka 16 19 mpaka 25. Luka 16 19 mpaka 25. Unaweza ukasoma kile kisa cha Lazaro na tajiri, na Biblia inazungumza ya kwamba huyu Lazaro alikuwa akitamani kula hata mabaki yaliyobaki kwenye meza ya tajiri, lakini tajiri alichokibakiza alienda kukimwaga. Huyu Lazaro alitamani hata kuvaa zile nguo ambazo zimembana huyu tajiri, lakini tajiri alizitunza tu akaziweka. Na Biblia inasema ya kwamba huyu tajiri alikuwa akivaa nguo za kitani safi, akila kwa anasa, akiishi vizuri, lakini Lazaro ambaye hakuwa na chochote aliendelea kumtumaini Bwana. Biblia inazungumza ya kwamba ikatokea siku moja watu wakafa. Haleluya. Lazaro akafa, mwenye haki wa Mungu, akanyakuliwa na malaika. Biblia inatueleza mwenye haki akifa anaenda wapi? Si sawa? Tajiri akafa, akaingia kuzimu, kufumba na kufumbua yuko kuzimu.
Unaweza ukajiuliza ni kosa gani lilimfanya utajiri aende kuzimu?